Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baada ya msanii Ibraah kuandika ujumbe mrefu kwenye ukurasa wake wa Instagram akieleza ni kwa namna gani msanii Harmonize amekuwa mkatili katika maisha yake, lakini pia ni kwa namna gani Harmonize amemfanyia mambo mengi sana mabaya na yeye binafsi ameamua kukaa kimya. Basi msanii Harmonize na yeye ameamua kumjibu Ibraah kwa sababu katika ujumbe wa Ibraah kuna mambo mawili ambayo aliyaongelea ambayo watu wengi sana wameweza kushangazwa na hichi kitendo cha msanii Harmonize. Jambo la kwanza, Ibraah aliongea na kudai kuwa kuna siku msanii Harmonize basi alimtaka Ibraah ampuuzie mama yake aliyemzaa. Akaandika, unataka nimuue mama yangu kikatili wakati nguvu za kumpambania ninazo kaka Konde, na bado unakaa kunitangazia ubaya. Bana, ni kama vile Ibraah hili swala amelikazia kweli kweli na kuonesha ni kwa namna gani msanii Harmonize ndiye ambaye anamgandamiza na kumsababishia matatizo tu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia swala lingine likubwa zaidi ambalo watu wengi wameshangaa na bila kutarajia kwamba msanii Harmonize angeweza kufanya hili jambo bana, ni swala la Ibraah kuitwa chumbani. Alidai kuwa kwamba wewe unataka tu nikose msaada ili nije tena kukuomba pango, uniite chumbani kwako kama ulivyoniita mara ya kwanza na jaribio lako likashindikana. Mimi sio chakula bro, mimi ni msela. Sasa unaweza kuona katika huo ujumbe Ibraah, katika vitu muhimu vilikuwa ni viwili tu. Kitu cha kwanza, msanii Harmonize alitaka Ibraah ampuuzie mama yake. Inaonekana kama Ibraah mama yake alikuwa anaumwa. Sasa baada ya kuomba msaada kwa Harmonize, Harmonize ni kama vile alimpuuzia hivi. Lakini pia kitu kingine ni hichi cha msanii Harmonize bana kwenda kumuita Ibraah chumbani kwake ili mradi tu aweze kumfanya kama mwanamke wake. Tunafahamu mapenzi ya jinsia moja. Sasa baada ya tuhuma hizo mbili Ibraah ambazo amempatia msanii Harmonize, msanii Harmonize na yeye ameamua kumjibu Ibraah baada ya kumtuhumu kuwa alimuita chumbani. Kwanza kabisa aliposti ngoma ambayo walifanya na Ibraah au alifanya kama ameshirikishwa, yani wimbo ulikuwa wa Ibraah lakini msanii Harmonize ameshirikishwa katika wimbo huo. Akaandika, unaweza ona sijawekeza chochote, ila tambua nilishawekeza kila lililo ndani ya uwezo wangu, utu na thamani yangu. Kwa kuwa leo mdogo wangu unaiambia dunia kwamba mimi sina utu katika watu, mimi ni kafiri kiasi hiki. Licha ya kwamba nilikudekeza na kukuona mdogo wangu kama malipo ndiyo haya haya bwana, lazima ulipe deni kaka, don't need you anymore, pay the label, na kutrendisha ili watu wajue na waone ukweli, ila kulipa utalipa kama nilivyolipa Super 5 Star. Congrats kwa kujitangaza uchoko. Pia ila binafsi na kujua huna hata dalili hizo, aliyekudanganya I feel sorry for you. Kwa sababu haipo kwenye mkataba kwamba tulisaini choko au mtu makini. Huo ni ujumbe ambao msanii Harmonize ameweza kuandika kwenye peji yake ya Instagram akionyesha ni kwa namna gani ameweza kumjibu Ibraah kwamba Ibraah ameamua tu kumchafua kwenye mitandao ya kijamii na wala yeye hana hizo tabia ambazo Ibraah ameweza kuzianika kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza kuona hapa kuna mkanganyiko sana, yani msanii Harmonize anaongea hili lakini baadaye Ibraah na yeye anaongea lile. Tunashindwa kuelewa ni yupi ambaye anasema ukweli, kwa sababu tuhuma za Ibraah zilikuwa ya kwanza, msanii Harmonize alitaka Ibraah ampuuzie mama yake kipindi ambacho alikuwa mgonjwa. Ni kama vile Ibraah akatafsiri kwamba Harmonize alitaka yeye amuue mama yake. Lakini kitu kingine ni baada tu ya Ibraah kudai msanii Harmonize aliweza kumuita chumbani kwake. Bwana, sijui walikuwa wanataka kufanya nini au Harmonize alitaka kumfanya nini Ibraah. Bado mimi pia sijaweza kuelewa. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.